Yaani nikiwa kazini niko polisi, nyumbani segere.
Nisamehe mume wangu.
Mambo gani? Eh? Una nini? Eh? Una nini wewe?
Mume wangu nisamehe.
Kitu gani ambacho una
Nisamehe.
Sasa nisikilize. Hata siku nyingine usinisumbue.
Mungu, kwani umeamua kunipa hii adhabu mimi jamani? Nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Nimekosea wapi mimi, Mungu wangu? Maana sijawahi kutoa mimba, sijawahi, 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 Mungu wangu.
Oh, Niseme sina bahati ama furaha, mimi sikuumbiwa. Ndogo riziki yangu, wenye vikubwa wanaichukua. Ama so fungu langu, enda vizuri sikujaliwa. Tendege jema lipi kwa binadamu, huruma ntaonewa. Fungu la kukosa au la kwangu soleo, fungu la kukosa, fungu la kukosa.
Chakula tayari, twende tukale.
Chakula. Unazungumza chakula, si ndio?
Eh.
Kwa kuwa chakula ndio kilichokuleta humu ndani. Eh? Nenda ule. Si nyumbani kwenu hamjawahi kupika chakula unachokula hapa. Nenda ule. Unajua kula tu kula tu. Hujui majukumu mengine ya humu ndani. Ni miaka mingapi tunaishi humu ndani? Miaka mingapi nimekuvumilia? Hata kusema basi nijitutumue basi huyu mwanaume nimzalie mtoto. Eh? Mtoto uzai. Unakula tu. Sijakuwa ukiwa hivyo. Sasa hivi unanawili, basi unajikuta wewe ndo mwanamke mzuri. Hivi unategemea uko nje kuna wanawake wangapi wanaokuzidi wewe uzuri na wananyama? Ukimweka ndani of course ni mwanamke. Eh? Unaniletea ugumba ugumba wako tu ndani. Eti mume wangu chakula. Kale mwite baba yako mle wote hapa chakula.
Lakini mume wangu,
Ninapozungumza sitaki kusikia kitu chochote unazungumza na mimi. Ala. Unataka kuzungumza nini? Zungumza basi nikusikie. Zungumza.
Maneno yako ni makali sana mume wangu. Unajua hata mimi sifurahishi na hii hali. Kuna muda mwingine nahitaji faraja kutoka kwako. Lakini sio hivi unavyokuwa unanisimanga kila siku.
Na kuvunja moyo. Yaani wewe nakuvunja moyo. Ila wewe kunivunja maini na mafirigisi kuvichanganya vyote kwa pamoja, unaona haitoshi. Sikiliza nikwambie, kama ni chakula huko nje ninaweza nikaenda kula chakula kizuri. Na humu ndani, kwa taarifa yako, mwaka mzima sitakula humu ndani mpaka utakaponizalia mtoto mimi. Naona unanikera.
Mume wangu.
Moyo wangu pole kwa yale unayoyapitia. Manyanyaso ya mapenzi yatakuisha punde utapoa. Oh, Usiku wa manane unarudi, umelewa na pombe kusubiri, vyombo uoshi nipike mimi, Usafi kufua ni ufanye mimi.
Mungu wangu.
Oh, oh, oh. Fungu la kukosa au la kwangu sio leo. Fungu la kukosa, fungu la kukosa, oh. Fungu la kukosa, la kwangu liko wapi? Fungu la kukosa.
Mke wangu, naomba unisamehe. Nimegundua kama nimekosea pakubwa sana. Please,
Kwa unanifanyia vitu kwa makusudi afu uje uniombe msamaha. Hivyo unajua kama unaniumiza. Sipendi unavyonifanyia. Yaani humu ndani tunaishi wawili. Mpaka inafikia hatua unaongea na mtu anakuja mpaka hapa nyumbani. Ina maana kwamba sina thamani yoyote ile kwenye maisha yako. Mpaka unaamua kuniumiza kiasi hiki.
naomba unisamehe. Yaishe tu haya.
Sawa, nimekusamehe, lakini siku nyingine usirudie. Humu ndani tunaishi wawili na mimi ni mkeo. Kwa usifanye kitu bila kunishirikisha.
Sawa, asante. Alafu mke wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Mume wangu, samahani, naomba kabla hujaondoka unipe muda kidogo tuongee.
Hivi mwanamke, una kitu gani cha kuzungumza na mimi? Kitu gani uzungumze mimi nikuelewe?
Tafadhali mume wangu, naomba unipe japo dakika 2 tu za kunisikiliza.
Yaani nikae nichelewe zangu kazini eti nikusikilize mwanamke mgumba siyezaa? Kwa kitu gani ulichonacho wewe cha kuniambia kikaniingia kichwani? Hata hivyo nakustiri. Hata kama nikikufukuza humu ndani, wewe huna sehemu ya kuelekea. Umekaa ndani tu kama mzigo tu, kama mzigo tu. Haya, zungumza hicho unachotaka kuzungumza sasa. Na ule wa kuongea pumba, unanijua vizuri.
Yule ndugu yangu aliyekuja ni mdogo wangu wa damu. Alikuwa anaishi kule kijijini. Alipaswa hata ofisini awepo, sema tu hajasoma. Na katika familia yetu ya mzee Manyangu tulibahatika kuzaliwa watoto wawili, mimi na yeye. Na hata mzee Manyangu anampenda kuliko. Hivyo basi mimi naomba umheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Na bora unikosee mimi, si kumkosea yule. Yule ndio mlisi mwenzangu wa hizi mali.
Fungu la kukosa au la kwangu sio leo. Fungu la kukosa, fungu la kukosa, oh. Fungu la kukosa, la kwangu liko
Ngoja nikaandalie juisi.
Sawa mke wangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Fungu la kukosa au la kwangu leo, fungu la kukosa, fungu la kukosa, fungu la kukosa.
Mume wangu, naomba leo uweke ratiba zako sawa ili uwahi kurudi nyumbani. Twende hospitali wote kwa ajili ya kucheki afya zetu za uzazi kwa pamoja.
Hivi unachokizungumza unakisikia kabisa? Hivi tukijiangalia mimi na wewe hapa, nani mbovu? Nani anayeumwa? Nani mgumba? Umekula starehe huko ukaona sasa, yani mpaka starehe ule na mayai yako sasa. Leo hii uzae. Mwanamke wewe uzae. Mwanamke mzuri kama wewe afu uzae. Sasa wa nini? Kama hujala mayai wewe, basi ndugu zako walikula kizazi.
Fungu la kukosa au la kwangu leo, fungu la kukosa, fungu la kukosa, fungu la kukosa.
Lakini mume wangu, maneno yote hayo yanatoka wapi? Mbona nimeongea jambo la heri tu.
Raheli kaniletee Raheli humu ndani ndo atanizalia.
Lakini mume wangu, sio maneno yangu, ni ushauri wa daktari. Kwa sababu amesema hatuwezi kujua nani mwenye tatizo kati yetu bila kufanya vipimo vya uzazi.
Hospitali nenda wewe unayeumwa. Mimi ni mzima kabisa, yani najisikia. Na ndio maana nikiamka asubuhi kengele zinagonga. Sema wanafunzi wa kucheza ndio hamna kabisa. Na nikirudi nikute mtoto hapa nyumbani. Unakula ugali wa bure tu.
Sawa mume wangu. Uwe na kazi njema. Nakupenda sana.
Karibu ndugu yangu. Vinywaji hivi hapa tunaweza tukaendelea.
Cheers. Vipi mke wangu? Mbona uko hai hai?
Amna.
Uko poa kabisa. Mbona kama kuna kitu nataka kuzungumza lakini moyo haupi nafasi ya kuzungumza.
Hapana mume wangu, ni joto tu, niko sawa, usijali.
For sure. Okay. Tuendelee kuenjoy mke wangu. Usiniguse bwana.
Lakini mimi nimekumisi mume wangu.
Nimekwambia usinishike, mbona uelewi?
Lakini mume wangu, kila siku unanisimanga humu ndani kwamba sikupatii mtoto. Na wewe hautaki kushiriki tendo na mimi. Sasa yule mtoto tunampataje baba yangu?
Hivi mwanamke, huu ni mwaka wangapi mimi na wewe tuko kwenye hii ndoa mimi na wewe jamani? Na tumefanya hili tendo mara ngapi? Yaani hivi imefikia hatua, yani nasikia kinya kabisa, yani sitaki kabisa, sitaki hata unishike. Sitaki jamani, jamani nini? Unapenda kunisumbua sumbua tu. Ha. Sitaki usumbufu.
Sitaki usumbufu kabisa. Nimechoka, naomba niache. Mama, niache, niache. Jamani. Ah.
Basi mume wangu, leo tu, baada ya hapo sitokusumbua tena kia Mungu. Naomba leo tu ya mwisho. Naomba nijaribu bahati yangu leo. Tafadhali mume wangu.
Hivi hiyo leo tu, hiyo leo tu, hiyo leo tu, hiyo leo tu. Mwanamke wewe mwenyewe huyo huyo mwanamke mgumba huyo huyo mwanamke aliyepoteza hadhi kwa mwanaume huyo huyo mwanamke ambaye hajui wajibu wake ni nini humu ndani. Tena wewe ukinisumbua kesho nakurudisha kwenu. Sasa endelea na ujinga wako. Hebu niache. Na ukisumbua mimi naondoka zangu.
Basi sawa. Naomba tu nikukumbatie tu yale mume wangu. Sasa unaenda wapi mume wangu?
Yaani wewe kila siku ndani, yani hakuna hata siku moja nimesema nifurahie jamani. Na sasa hivi ni bora nikalale hata kwenye vyumba vya wageni.
Ah, mume wangu.
Yaani humu ndani kila siku, yani kila siku ni vita tu. Mungu we, kitu gani ulichonipa mimi? Ugumba tu.
Oh. Niseme sina bahati ama furaha mimi sikuumbiwa, ndogo riziki yangu wenye vikubwa wanaichukua, ama so fungu langu enda vizuri sikujaliwa, tendegeje malipi kwa binadamu huruma ntaonewa. Nilopenda kampenda mwingine, yanikuta maumivu, kawekeza upendo kwa wengine, yakamrudi majibu. Nahisi fungu langu la kukosa, nachotaka sipati. Jamani, fungu langu la kukosa, cha kwangu kiko wapi? Oh, oh, oh. Fungu la kukosa au la kwangu soleo, fungu la kukosa, fungu la kukosa, oh. Fungu la kukosa, la kwangu liko